Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Paul Semana from Holy City of Great Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Today is Wednesday, the day of families.
Leo ni siku ya Jumatano, ni siku ya familia.
Before to start, you have the word to confess.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri.
Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Uyu munsi wa gatatu turakomeza inyigisho yo gusenya ibicaniro.
Leo ni siku ya Jumatano. Tunaendelea na lile somo la kuvunja madhabahu.
Tugeze ku cyiciro cya kane
Tumeingia part 4.
cyitwa gusenya intwaro z'ubukene.
Kinasema kuvunja silaha za umaskini.
Icya mbere, turasenya intwaro y'ubukene yashyiriweho kurwanya ubuzima bwawe.
Cha kwanza tunaenda kuvunja ile silaha ya umaskini iliyowekwa ili kupinga maisha yako.
Hariho intwaro y'ubukene ku buzima bwawe
Kuna silaha ya umaskini kwa maisha yako,
iba yarashyizweho n'imbaraga
na hiyo silaha inakuwa imewekwa na nguvu
zikurwanya zigamije kukugumisha mu bukene.
zinazokupinga ili wewe uendelee kuishi katika umaskini.
Iyo ugize ngo utangiye gutera imbere,
Unapojaribu tu kuanza kusonga mbele,
hari ikintu gihita cyaduka
kuna jambo linaibuka na unarudi chini.
ugasubira hasi, kandi urebye ushobora gusanga cyisubiramo kenshi.
Tena ukitizama na unaona kabisa jambo hilo linajirudia.
Urugero nko kwibwa,
Mfano kama kuibiwa, wengine wanapata ajali, wengine wanafika mahali wanaumwa, wengine kifo, moto unaibuka,
abandi bagira impanuka, abandi bagera ahantu bakarwara, bagapfusha, umuriro ukaduka, cyangwa bagafungwa bakajya muri gereza, cyangwa ugasanga barwaje
au wanapelekwa jela, au mnakuta wana wagonjwa kwenye familia.
n'ibindi bimeze nk'ibyo, ugasanga batwawe n'ibyo bintu
Ni mambo yanayoambatana namna hiyo. Unawakuta sasa wameweka akili yao huko na wanarudi chini.
bagahita basubira hasi. Ikimenyesha ko ari intwaro yashyiriweho kurwanya ubuzima bwawe,
Kitakachokujulisha kwamba ni silaha iliyowekwa ili kupinga maisha yako,
iyo kimwe muri ibyo bintu cyagushyiriweho,
jambo hilo kama baadhi ya hayo tuliyonena likiwa limewekwa juu yako, linapotokea kwa maisha yako, yani wewe kabisa unarudi chini tena kwa namna inayoonekana.
iyo kibayeho ku buzima bwawe, uhita usubira hasi biboneka. Ikindi cya kabiri, turasenya ibintu bikomoka ku bukene,
La pili, tunaenda kuvunja yale yote yanayotokana na umaskini, na hayo ndio yale madhara ya umaskini.
nibyo za ngaruka z'ubukene. Hari ibintu usanga biba ku buzima bwawe ariko byatewe n'ingaruka z'ubukene,
Kuna mambo huwa unayakuta yanatokea kwa maisha yako, lakini madhara yake yametoka na umaskini.
ubukene wavukiyemo, ubwo wakuriyemo, ugasanga impamvu z'ubuzima bwawe
Ni ule umaskini uliozaliwa nao, ulipokuwa nao. Yani unakuta sababu za maisha yako zinaambatana na hayo madhara ya umaskini.
zifatanye n'izo ngaruka. Ikindi cya gatatu dukora, gusenya imbaraga zicariye ubuzima bwawe.
La tatu ni kuvunja zile nguvu zinazoshikilia maisha yako.
Hari igihe uba mu buzima ugasanga uri munsi y'izindi mbaraga zikwicariye,
Kuna muda wewe unaishi lakini unajikuta wewe unatawaliwa na nguvu zingine,
ndetse ukanabibona rwose ko hari imbaraga zigutsikamiye,
na wewe kabisa unaona kabisa, unashuhudia kuna nguvu zimenishikilia.
ukabona ko ikintu cyose ushatse gukora kirapfa,
Yani unachojaribu chochote kinaharibika, unatumia nguvu kubwa inashindikana,
ushyiramo imbaraga nyinshi bikanga, ndetse ukabona umusaruro ubonye ntawo,
na unapojaribu kuona ile faida unakuta hakuna.
ukagerageza gukora uko ushoboye kose ariko bikanga.
Yani unafanya iwezekanavyo, unajituma, inashindikana.
Burya haba ari imbaraga zicariye ubuzima bwawe,
Ukweli ni kwamba kuna nguvu zimeshikilia maisha yako,
izo aba ari imbaraga z'igipfumu
na hizo nguvu ni za kichawi au inakuwa ni laana fulani,
cyangwa akaba ari umuvumo runaka, izo mbaraga zikakwicarira,
na hizo nguvu kabisa zinakushikilia.
ukumva ko ari ikintu kigutsikamiye,
Yani unajisikia kabisa kuna uzito unazidi kukuweka chini.
ukabibona mu bintu ugerageza gukora.
Yani unaona katika kile wewe unachojaribu kufanya.
Ikindi dukora uyu munsi, gutwika igikoresho cyose cyacuriwe kukurwanya.
Jambo lingine tunalolifanya leo ni kuchoma kila zana yoyote iliyoandaliwa kukupinga wewe.
Nk'uko abantu bacura intwaro
Kama vile viwanda vinatengeneza silaha,
bagakora ibikoresho byo kurwanya, bagacura ibikoresho byo kurwana intambara,
wanatengeneza zana za vita,
niko abantu bacura igikoresho kirwanya ubuzima bwawe.
na kuna watu kabisa na wao wanatengeneza zana ya kupinga maisha yako.
Ibyo bikoreshwa mu isi y'umwuka.
Hayo yote huwa yanafanyika katika ulimwengu wa kiroho.
Nakubwiye ngo indwara ziracurwa,
Nimekuambia hivi, magonjwa huwa yanatengenezwa, accident zinaandaliwa, kuuawa, kufungwa, makesi, Kukataliwa na mambo mengine.
aksida, kwicwa, gufungwa, imanza, icyangiro, n'ibindi. Ugasanga hari ibintu bigukurikira,
Yaani wewe unakuta kuna mambo yanafuatana.
wabaza umuntu ukuntu yafunzwe
Yaani unauliza mtu amefikaje jela huyu?
ugasanga ni amaherere.
Yaani unakuta tu ni uongo uongo tu.
So ni ibintu byacuzwe mu isi y'umwuka.
Ni vitu vilivyotengenezwa katika ulimwengu wa kiroho.
Aksida, uburyo umuntu akora amakisida
Yaani mtu anavyopata ajali, yaani ni mambo kabisa huwezi kueleza.
ni ibintu bidasobanuka. So umuntu ugasanga buri gihe yama mu bintu
Yaani mtu unamkuta kila muda yupo kwenye matatizo, hajui hayo matatizo yanakuwaje.
atazi iyo biva niko bigenda. Ariko icyo ni igikoresho cyacuriwe kumurwanya.
Lakini nataka nikwambie hiyo ni silaha iliyotengenezwa ili kumpiga.
So rero iyo tuvuga ibi bintu, jya ufata umwanya wihererane usenge.
Sasa tunaposema mambo haya, uwe unachukua muda ukae kando uweze kuomba.
Iyi ntabwo ari audio yo kumviriza mu ibarabara uriho ugenda.
Hii sio voice ya kusikiliza ukiwa barabarani kwa gari.
Ni ibintu ugomba gufata umwanya ugasengana nawe.
Hii ni voice kabisa, uichukulie muda ukae mahali uombe.
Ubu rero tugiye gusenga.
Sasa tunaenda kuomba.
Uvuga uti mu izina rya Yesu, ndatwika buri ntwaro yose y'ubukene yashyiriweho ubuzima bwanjye.
Sema kwa jina la Yesu, ninachoma kila silaha ya umaskini iliyowekwa kwa maisha yangu.
Senga uhamagare umuriro utwike iyo ntwaro.
Omba kabisa, uitishe moto, uchome silaha hiyo.
Fata umwanya usengwe utwike iyo ntwaro yose
Chukua muda uombe, uchome hizo silaha zote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen.
Icya kabiri, vuga ngo buri kintu cyose gikomoka ku bukene
La pili, sema chochote kinachotokana na umaskini kwa maisha yangu kichomwe na kife kwa jina la Yesu.
mu buzima bwanjye ni igitwikwa gipfe mu izina rya Yesu. Senga, twika buri kintu cyose gikomoka ku bukene, twika buri ngaruka zose zikomoka ku bukene, uwo mwuka ukomoka mu bukene wavutsemo, icyo gisuzuguriro turira mu izina rya Yesu.
Omba, choma kila kitu kinachotokana na umaskini. Choma kila madhara yote yanayotokana na umaskini. Huo roho uliozaliwa nao wa maskini, hiyo aibu, choma kwa jina la Yesu.
Reka gishya kiveho mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti twizeye.
Wacha ichomeke, iondoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Amen.
Icya gatatu, vuga ngo buri mbaraga zose z'umwijima
Cha tatu, sema nguvu zozote za giza zinazoshikilia maisha yangu, zinazoshikilia biashara yangu, zinazoshikilia maendeleo yangu, ziungue zife kwa jina la Yesu.
zicariye ubuzima bwanjye, zicariye bizinesi zanjye, zicarira iterambere ryanjye, zishye zipfe mu izina rya Yesu. Koma mu mashyi yawe usenga.
Piga makofi alafu uombe.
Izo mbaraga zose zikwicariye, izo mbaraga zose z'ubupfumu n'uburozi, izo mbaraga zose z'ishyari, nizishye, nizipfe mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Hizo nguvu zote zilizokuwa zinakushikilia, nguvu za kichawi na kiganga, nguvu za wivu, ziungue, zife kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Icya kane, reka buri gikoresho cyose
La nne, wacha kila silaha yote iliyotengenezwa kupinga maisha yako ichomwe na iteketee kwa jina la Yesu.
cyacuriwe kurwanya ubuzima bwanjye gitwika gikongoke mu izina rya Yesu. Senga, twika buri gikoresho cyose cyacuriwe kurwanya ubuzima bwawe, buri nama yose, buri mugambi wose, nushe nukongoke mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Choma kila silaha iliyotengenezwa kupinga maisha yako, kila kikao, kila plani, uharibike, uchomekwe, uteketee kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Aho untegeye amatwi hose, icyo gikoresho cyose nigishe,
Mahali popote unaponitegea sikio, hiyo zana yote iungue, iteketee kwa jina la Yesu.
nikongoke mu izina rya Yesu. Amen.
Amen.
Iyo dusenganye mu buryo tuba dufite umwanya muto, ariko jya ufata umwanya ujye mu cyumba cyawe ufatanye nanjye gusenga iri sengesho.
Tunapoomba namna hii huwa tuna muda mchache, lakini na wewe huu unachukua muda, ingia kwenye chumba chako, uambatane na mimi kuomba na maombi haya, na ninajua maisha yako yatabadilika kwa jina la Yesu.
Ndazi ko ubuzima bwawe buzahinduka mu izina rya Yesu. Amen.
Amen.
Ibuka nimero ya telefone guteranya 154
Kumbuka ile namba ya simu +254
794
794 3 94 27 57.
3 94 27 57. Ufatanye nanjye kwatura isengesho.
Na uombe pamoja na mimi maombi haya.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall be in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amen. Wibuke gusangiza abandi iki kiganiro.
Kumbuka kushare na wengine kipindi hiki.
Shalom, naho ku munsi wa gatatu.
Shalom, tutarudi kuonana Jumatano.
Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Leopold Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Today is Thursday, the day of deliverance.
Leo ni siku ya Alhamisi, ni siku ya kufunguliwa.
Before to start, you have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja. Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Uyu ni umunsi wa kane, turakomeza kubivuga ku bifatanye n'inzozi.
Leo ni siku ya Alhamisi, tunaendelea na lile somo linaloambatana na ndoto.
Turagenda ku cyanditso cyo mu Itangiriro 41, 37 kugeza 46.
Tunaenda kutumia andiko lililopo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 37 hadi 46.
Ndashaka kukubwira ko umuntu ufite inzozi atapfa.
Ninataka kukwambia mtu mwenye ndoto hafi.
Umuntu ufite inzozi ntajya apfa.
Mtu mwenye ana ndoto kabisa huwaga hafi.
Cyakora inzozi zishobora gutuma wangwa,
Bali ndoto zinaweza kukusababishia wewe watu wakakuchukia.
zishobora kuguteza ibigeragezo,
Zinaweza pia zikakupeleka kwenye majaribu, zikafanya watu wakuchukie kabisa na kukusingizia.
zigatuma abantu bakwanga bakanakubeshyera, zatuma utarwa mu bwobo,
Zinaweza kukufanya wewe ukatupwa katika shimo.
inzozi zatuma ujya muri gereza,
Ndoto zinaweza kukuingiza gerezani.
inzozi zakuzanira imibabaro myinshi.
Ndoto zinaweza zikakuletea mateso na maumivu.
Kubera iyo inzozi zikuriko,
Ndoto zikiwa pamoja na wewe,
ugeze igihe ukibaza ko uriho umuvumo.
wewe una muda unafikiria kabisa, mimi kuna laana inanifuata.
Bibiliya iravuga ngo kugeza aho ijambo ry'Imana ryasohoreye,
Biblia inasema hivi, mpaka mahali pale neno la Bwana lilipotimia
isezerano rye ryamugerageza.
na agano lilikuwa likimjaribu.
Isezerano riragerageza,
Unajua agano huwa linajaribu.
inzozi ziragerageza.
Unajua ndoto huwa inajaribu.
Burya inzozi ni isezerano.
Ukweli ni kwamba ndoto ni agano.
Reka nkubwire rero, burya si wowe abantu banga,
Nacha nikwambie, sio wewe watu wanayochukia.
ahubwo abantu banga inzozi zawe.
Watu wanachukia ile ndoto ya kwako.
Si wowe bashaka kwica,
Hawatafuti kukuua wewe, wanataka kuua ile ndoto.
bashaka kwica inzozi zawe. Si wowe barwanya, ahubwo barwanya inzozi ziri ku buzima bwawe.
Hawakupingi wewe, wanapinga ile ndoto iliyopo kwenye maisha yako.
Bibiliya iravuga ngo bene se wa Yosefu bamubonye,
Biblia inasema hivi, nduguze Yusufu walipomuona
baravuga ngo nguriya karosi araje,
wakasema, ndo yule sasa, yule anayeota anakuja.
reka rero tumwice turebe ku za nzozi ze zizasohora.
Wacha sasa tumuue tuone kama zile ndoto zake zitatimia.
Ariko hari ikintu bihenzeho,
Lakini kuna jambo walilolisahau.
ntibazi ko umuntu ufite inzozi atajya apfa.
Hawajui kwamba mtu mwenye ana ndoto hafagi.
So icyo abantu bagushakaho ni ukwica inzozi zawe
Watu wanachokitafuta kwako ni kuua ile ndoto yako ili isiweze kutimia.
kugira ngo ntizize zisohore. Ariko ngufitiye inkuru nziza,
Lakini nina habari njema kwako leo.
umuntu ufite inzozi ntajya apfa, ibyo yanyuramo byose ntapfa.
Mtu mwenye ndoto hafi. Katika yale yote anayoyapitia hawezi kufa.
Reka rero nkubwire, hari ibintu bibaho inzozi zasohoye.
Wacha sasa nikwambie kinachotokea kama ndoto zimetimia.
Nusoma ku murongo wa 39,
Utakaposoma katika mstari wa
haravuga ngo Farawo abwira Yosefu ati kuko Imana ikweretse ibyo byose, nta wundi munyabwenge w'umuhanga muhwanye.
39, Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Iyo igihe cy'inzozi z'umuntu zasohoye,
Ndoto za mtu zinapotimia, anabadilika kuwa mwenye akili, anabadilika kuwa mwenye hekima.
ahinduka umunyabwenge, agahinduka umuhanga uruta abandi bose. Ubwo ni igihe cy'inzozi zawe ziba zageze.
Hapo sasa ujue ndoto zako zimetimia.
Ariko iyo zitarasohora,
Na kama hazijatimia, yani wewe wanakuona kama mwenda wazimu.
uba uri umusazi. Babona ibibazo inzozi zigushyiramo,
Yani wanaona yale matatizo unayosababishwa na zile ndoto, wanakuona kabisa wewe una wazimu.
bakabona uri umusazi. Ariko iyo zasohoye, batangira kukwita umunyabwenge.
Lakini zinapotimia, wanaanza kukuita mwenye akili, mwenye hekima.
Ku murongo wa 40, nguhaye gutwara urugo rwanjye, kandi abantu banjye bose bazumve icyo utegetse.
Kwenye mstari wa 40,
Ku ntebe yanjye y'ubwami yonyine nzagusumba.
basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Iyo inzozi zasohoye, uhabwa ubutware,
Ndoto zinapotimia, unapewa utawala
kandi abantu batangira kukumva.
na watu wanaanza kukusikiliza, na wale walikuwa wanakudharau wanaanza kukutii.
N'aba bandi batakumvaga batangira kukumva. Icyo gihe ntibisaba kuvuga byinshi,
Hapo haiombi useme maneno mengi,
kuko uhabwa ingoma,
kwa kuwa wewe umepewa mamlaka.
uhinduka umuntu mukuru, agasuzuguro karahera.
Unabadilika wewe kuwa mtu mkuu, ile aibu, dharau inaondoka.
Ariko inzozi zitarasohora,
Lakini ndoto zikiwa hazijatimia, Yaani wewe unakuwa uko kwenye dharau.
aha buri mu Agasuzuguro. Tegereza inzozi zisohore ku buzima bwawe.
Subiri ndoto zitimie kwa maisha yako.
Iyo tugeze ku murongo wa 42,
Tunapofika kwenye mstari wa 42,
aravuga ngo Farawo yiyambura impeta iriho ikimenyetso yo ku rutoki rwiwe ayambika Yozefu ku rutoki.
Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani,
Yes. Amwambika imyenda y'ibitare byiza, amwambika umukufi w'izahabu mu ijosi.
akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
Iyo inzozi zasohoye n'uburyo ugaragara birahinduka,
Ndoto zinapotimia, yani hata muonekano wako unabadilika.
kuko habaho kwambara neza,
Maana kuna kuvaa vizuri, ni mavazi ya kitani, nyenda nyeupe, nguo nyeupe, nguo nzuri.
imyenda y'ibitare, imyenda yera, imyenda y'ibitare, impuzu zisa neza. Habaho kwambara impeta,
Kuna kuwa kuvikwa pete, kuna kuvaa mikufu ya dhahabu shingoni.
imikufi y'izahabu mu ijosi. Hari abantu babona abantu bambara impeta,
Kuna watu wao wanaona wamevaa pete,
bakabona bambaye imikufi y'izahabu,
wanaona watu wamevaa mikufu ya dhahabu shingoni, wanasema eti ni vya watu watenda dhambi.
bakavuga ngo ni iby'abanyabyaha. Oya, biriya ni iby'abashubijwe. Yewe,
Yaani wewe acha nikwambie, yale ni ya watu waliojibiwa.
niba utabyambara uyu munsi, ni uko inzozi zitarasohora.
Wewe kama leo huwezi kuvaa, ni kwamba ndoto zako hazijatimia.
Umunsi inzozi zasohoye,
Siku ndoto zako zitatimia, yaani vitu vitatu ndo vitakuonekanisha.
urangwa n'ibi bintu bitatu: kwambara impeta y'icyubahiro,
Yaani unavikwa pete ya heshima, nguo za heshima
impuzu z'icyubahiro, n'umukufi mwiza wa zahabu mu ijosi.
na mkufu mzuri wa dhahabu shingoni.
Uwo muntu biba byaciyemo.
Yaani ujue kabisa hapo ndoto imetimia kwa mtu huyo.
Noneho ku murongo wa 43
Sasa kwa mstari wa 43,
ngo amugendereshereza mu igare rikurikira irye, bakajya bamuranga bati nimumupfukamire, nuko amwegurira igihugu cya Egiputa cyose.
43 akampandisha katika gari lake la pili aliyokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri.
Umva, iyo inzozi zasohoye
Sikiliza, ndoto zikitimia,
ntabwo habaho ibintu byo kugenda udiha n'amaguru,
hakuna tena mambo ya kwenda na miguu.
n'uburyo widepurasa birahinduka.
Hata namna wewe unavyosafiri unabadilika.
Ngo ace amushakira igare ryiza.
Hapa akamweka kwenye gari.
Muri iki gihe twavuga imodoka nziza,
Katika kipindi hiki tunaweza tukasema gari nzuri,
imodoka nziza y'icyubahiro,
na gari nzuri ya heshima,
ya modoka itambuka abantu bose bakavuga ngo ninde urenganye, urenganye bakamumenya.
na ni ile gari kabisa ikipita barabarani wanaulizana ni nani amepita, na wanamfahamu.
Bibiliya iravuga ngo ni igare rya kabiri ku rya Farawo.
Na Biblia hapa kabisa inasema vizuri, gari la pili kutoka kwa Farao.
Bivuze ngo iyi modoka nta wundi wari uyifite, ni Yozefu wenyine.
Ina maana gari hii hakuna mtu mwingine alikuwa nayo, ni Yusufu pekee.
Iyo inzozi zasohoye
Ndoto zinapotimia,
haza n'indishyi z'akababaro.
yani kuna kuja kabisa na yale malipo.
Niyo mpamvu wambara impeta y'izahabu,
Ndio maana unavikwa pete la dhahabu, unavishwa mavazi meupe, na unavaa mkufu mweupe shingoni, na unatembelea kwenye gari la samani, kwa kuwa ule muda uliokaa kwenye mateso umetosha.
ukambara impuzu zera, ukambara izahabu mu ijosi, ukagendera no mu modoka y'agaciro, kuko igihe uba warababaye kiba gihagije. So niyo mpamvu haba hariho indishyi y'akababaro.
Ndio maana hiyo ni fidia, inakuja kufidia yale mateso.
Uriho urababazwa n'inzozi zawe,
Wewe muda huu unateswa na zile ndoto, unapigwa kutokana na lile agano,
uriho urakubitwa kubera isezerano, ariko humura, indishyi z'akababaro zizabaho.
lakini tulia, fidia inakuja.
Urafite inzozi, ariko ibihe urimo
Una ndoto, kuna vipindi unavipitia, yani ni tofauti na ndoto ulizonazo.
bitandukanye n'inzozi ufite. Icyo ufite rero uyu munsi, tegereza ibyerekanwe
Ulichonacho leo, subiri. Vilivyoonyeshwa
bifite igihe byashingiwe gusohora,
kuna muda umeandaliwa ili vitimie, na tena haiongeagi uongo.
kandi ntabwo bizabeshya. Kandi inzozi nizasohora uzibagirwa ya mibabaro yose.
Na ndoto zitakapotimia, utasahau maumivu na mateso yote.
Tuzakomeza iyi nkuru y'inzozi, kuko ndazi ko benshi mufite inzozi,
Tutaendelea na habari hii ya ndoto. Ninajua wengi mna ndoto, lakini mnayoyapitia, wengi wapo gerezani kwa ndoto tu.
ariko ibyo mucamo, benshi bari muri gereza kubera inzozi, benshi bari mu bibazo bitandukanye kubera inzozi,
Wengi wanapitia machangamoto ya kutosha kutokana na ndoto walizonazo, na ndoto zitakapotimia zitaleta na fidia.
ariko inzozi nizasohora zizazana n'indishyi z'akababaro. Fatanya nanjye kwatura isengesho,
Omba pamoja na mimi ombi haya.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall be in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Ibuka nimero ya telefone guteranya 154 743
Kumbuka namba ile ya simu plus 254 743 942
942 757. Shalom shalom, naho ku munsi wa kane.
757. Shalom, tutarudi kuonana Alhamisi.
Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Ponsemana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Jamhuri, Nairobi.
Today is Friday, the day of their life.
Leo ni siku ya Ijumaa, ni siku tunaenda kuzungumzia maisha yetu ya kila siku.
Before to start, you have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja. Haleluya! Wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Uyu munsi wa gatanu
Leo ni Ijumaa,
turasoma Abami ba kabiri 7 umurongo wa 3.
tunaenda kusoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3.
Aravuga ngo kandi ubwo hariho abagabo bane b'ababembe bari ku irembo baravuga bati ikitwicaza aho kugeza aho tuzapfira ni iki?
3. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Ibuka aba ni abantu bari barirukanwe mu murwa kubera ibibembe ngo batazanduza abandi.
Kumbuka hawa ni watu waliokuwa wamefukuzwa ili wasije wakawaambukiza wengine kutokana na huu ukoma.
Ariko bageze baribaza ngo ikitwicaza aha kugeza aho tuzapfira ni iki?
Na walipofika mahali wakajiuliza, sasa kinachotuketisha mahali hapa mpaka tufe ni nini?
Byibaze nawe ikikwicaza aho kugeza aho uzapfira ni iki?
Na wewe jiulize pia, kinachokuketisha mahali hapo mpaka wewe unasubiri ufe ni nini?
Nawe urabibona ko bidakunda.
Na wewe kabisa unaona haiwezekani.
Nta bivamo rwose.
Hakuna kinachotokea.
Nta rugo ruhari, ntiwahaterera imbere.
Hakuna ndoa. Huwezi kusonga mbele.
Urabona ko nta kintu kijya mbere aho hantu.
Yaani mahali hapo unaona kabisa hakuna kinachoenda.
None ni iki cyakwicaza kugeza igihe uzapfira?
Sasa ni kipi kinachokushikilia mahali hapo naendelea kuketi hapo?
Ibuka turavuga ku buzima butsinda.
Kumbuka tunazungumzia maisha ya ushindi.
Ubuzima butsinda bugomba kuba bugerageza ibintu byinshi.
Maisha ya ushindi ni lazima ajaribu baadhi ya vitu.
Uyu munsi tuvuga ku guhitamo,
Leo hii tunaenda kuzungumzia kuhusu kuchagua na kukubali kuchukua risk.
ariko kwemera gufata risike. Umuntu uhora mu bwoba
Mtu mwenye uoga
atigera ahora afata risike
ni mtu mwenye hawezi kabisa kujaribu.
azahora mu buzima budahinduka.
Yaani huyo atabaki kwenye yale maisha yasiyobadilika.
Inkuru y'abagabo bane iratangaje
Habari ya hawa wanaume wanne inashangaza sana na ni mfano mzuri kabisa wa kutake risk.
kandi urugero rwiza rwo gufata risike. Kuri bo ntibazi icyo biravamo.
Wao hawajui kitakachotokea.
Nitabyara inyana irabyara ikimasa.
Yaani isipozaa ndama itazaa dume.
Ibindi babihariye Imana.
Mambo mengine wamemkabidhi Mwenyezi Mungu.
Abantu bemera gufata risike
Watu wanaokubali kuchukua risk
bisanga bakoreshejwe iby'ubutwari batabizi,
wanajikuta wao wametenda ya kishujaa bila wao kujua, na walikuwa hawatumaini kabisa.
batari banabyiteze. So mu gihe abandi batangara nabo baba bari gutangara.
Wengine wanapowashangaa na wao huwa wanajishangaa pia.
Abantu barabatangara bati ibintu bakoze,
Yaani watu wanawashangaa kwa kile walichokifanya, kwa kuwa wao wametenda kabisa vitu vinavyoshangaza, na wao pia wanashangaa.
kuko bakoze ibintu bitangaza, ariko nabo ubwabo baba bari gutangara. Ku murongo wa 4 haravuga ngo ariko twavuga tuti twinjire mu murwa kandi inzara iwurimo twawugwamo.
Kwenye mstari wa 4, tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo.
Kandi tuvuga ngo twicare aha, twicare hano nabwo ni ugupfa.
Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
None nimuze tugende dukeze ingabo z'Abafilisitiya,
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami.
niba dukiza tuzabaho,
Wakituhifadhi tutaishi, wakituua Tutakufa tu.
niba twica hose ni ugupfa. Abagabo nta gahunda yo gukira bafite,
Yaani hawa wanaume kwanza hawana ratiba ya kupona, lakini wao wameamua sasa kwenda kufa.
ariko bafashe risque yo gupfa. Iyi ni stade Imana ishyitsaho umuntu ishaka kumukoresha iby'ubutwari,
Hapa sasa ndo pale Mwenyezi Mungu anapokupeleka ili uende ukatende mambo ya kishujaa.
ikugeza mu gihe uzinjira mu bintu utafite amahitamo,
Yaani Mungu anakufikisha mahali umeingia kwenye mahali huna kabisa wewe namna ya kuchagua,
ariko ukisanga wabyinjiyemo.
lakini wewe unajikuta umeingia huko.
Ibi rero bisaba ko ufite umutima ukomeye wo gufata risque.
Yaani sasa hapo inakuomba kabisa uwe na ule moyo wa kuchukua risk.
Aho uri gusunikwa n'Imana.
Yaani hapa kabisa ni kwamba unasukumwa na Mungu.
Ku murongo w'9 ngo hanyuma aravuga bati ibyo tugira ibi si byiza,
Kwenye mstari wa 9, basi ndipo wakaambiana, mambo haya tuyafanyayo si mema.
kuko uyu ari umunsi w'inkuru nziza. Haleluya.
Leo ni siku ya habari njema,
Nituceceka
na sisi tunanyamaza,
bukarinda bucya,
mkingoja hata kukapambazuka,
ati tuzagibwa n'urubanza.
tutakuwa na madhara.
Nuko nimuze tugende tubwire bene wacu inkuru nziza.
Basi twende tukawaambie watu wa nyumba habari ya mfalme.
Umva ikintu kidasanzwe,
Sasa sikiliza jambo.
abantu ntabwo bazi ikintu ibintu bigiye kuvamo.
Wao hawa hawajui maamuzi waliochukua yataleta matokeo gani.
Icyemezo bagifashe mu ijoro, ariko bukeye mu gitondo wari umunsi w'inkuru nziza, wari umunsi w'inkuru nziza.
Wamechukua maamuzi usiku, asubuhi ilikuwa ni siku ya habari njema. Ilikuwa ni siku ya habari njema.
Abantu bafata risque
Watu wanao take risk,
kuri bo babifata ari ijoro,
wao huwa wanaamua ikiwa ni usiku.
ariko iyo bukeye uhinduka umunsi w'inkuru nziza,
Asubuhi sasa kunapopambazuka, inakuwa ni siku ya habari njema.
uhinduka umunsi w'inkuru nziza.
Inakuwa ni siku ya habari njema.
Abantu bafata risque babikora badatahura ibyo barimo.
Watu wanao take risk, yani wanafanya bila hata kuelewa ni nini wanafanya.
Nta n'umuntu ushobora kubatahura,
Hakuna hata mtu anaweza kuwaelewa.
nta n'umuntu wemera kwifatanya nabo.
Hakuna hata mtu anakubali kuambatana nao.
Ariko iyo inkuru nziza ije,
Na habari njema inapokuja,
cyangwa se iyo basubiye inyuma, basubirana n'inkuru nziza.
wanaporudi nyuma, wanarudi nyumba na habari njema.
Aba bantu bagenda bari kuvumwa,
Hawa watu wanaenda kabisa wakiwa wanalaaniwa, wakiwa wanatukanwa, wakiwa wananenwa, wanatetwa maneno.
batukwa, bavugwa amagambo menshi. Ariko reka nkubwire abakuvuza ibyo byose,
Wacha nikwambie, waliosema maneno yote, wewe utawaletea habari njema.
uzabagarukanira inkuru nziza. Ugira usubirana inyuma inkuru nziza,
Unataka kurudi nyuma na habari njema.
ugira usubirana inkuru nziza.
Unataka kurudi huko na habari njema.
Bibiliya iravuga ngo abantu barasohoka banyaga ibintu,
Biblia inasema watu wakatoka wakachukua vitu, wakaondoka, wakawa na mali nyingi
baragenda bagira ibintu byinshi, ngo nk'uko ijambo ryari ryabivuze.
kama neno lilivyokuwa limenena.
Ibuka iki gikorwa ababembe bakoze,
Kumbuka kazi hii au watu wenye ukoma walioifanya,
basohozaga ijambo ry'ubuhanuzi Elisa yahanuye.
walikuwa wakitimiza lile neno la kinabii Elisha aliyokuwa amelitabiri.
Niyo mpamvu nakubwiye ngo abantu bafata risque
Ndio maana nimekuambia watu wanao take risk
bakoreshwa iby'ubutwari
wanatumiwa kishujaa
batazi ko bari gukoreshwa n'Imana.
bila kujua kwamba wao wanatumiwa na Mungu.
Iyo abantu bagerageza ibintu byinshi mu buzima bwabo,
Na watu wanapojaribu mambo mengi kwa maisha yao,
asa nk'aho ari gushakisha umuryango akiyugurura imbere ye.
ni kama anatafutisha mlango unaoweza kufunguka mbele yake.
Uragenda usa nk'ubona umuryango wugaye,
Yaani unaenda kama wewe unaona ni mlango umefungwa, lakini sasa kwa bahati mlango ule unafunguka.
ariko kubw'amahirwe ukiyugurura. Icyo nkubwira rero, wikomeza kwicara aho gusa,
Ninachokuambia sasa, wewe usiendelee kuketi hapo.
jya uhindura ujye n'ahandi, jya uhindura ujye no mu bindi.
Wewe unabadili, nenda sehemu nyingine. Nenda ukafanya hata biashara nyingine.
Emera gufata icyemezo kitari bushimishe umuntu uwo ari we wese,
Wewe kubali kuchukua maamuzi atakaye. Hayo maamuzi hayawezi kufurahisha kila mtu.
ndetse nawe ubwawe kitagushimishije.
Hata wewe mwenyewe maamuzi hayo hayakufurahishi.
Ntabwo ubayeho kugira ugire umuntu ushimisha.
Wewe hauishi ili uweze kumfurahisha mtu.
Iki ni cyo kibazo abantu benshi bagira, bashaka gushimisha abantu,
Hili ndio tatizo watu wengi wanalo. Watu huwa wanataka kufurahisha watu.
baravuga ngo abantu bazabivuga gute, bazabibona gute.
Wanajiuliza watu watanichukuliaje, wataonaje hili?
Ariko reka nkwibutse ibi, burya abantu ntibabona ibintu uko biri,
Lakini wacha nikukumbushe hili. Watu hawaoni kabisa ukweli wa jambo.
ahubwo babona ibintu uko bashaka kubibona.
Wao wanaona jambo wao wanavyotaka kuliona.
Nta nubwo bavuga ibintu uko biri, ahubwo bavuga ibintu uko bashaka kubivuga.
Hawasemi jambo kama lilivyo. Wao wanasema wanavyotaka kuongea wao.
Nta nubwo bazumva ibintu uko biri, bazabyumva uko bashaka kubyumva.
Hawatosikia jambo kama wewe unavyolisikia. Wao watalisikia kama wao wanavyotamani kulisikia.
Nuko rero ntugate umwanya n'abantu,
Kwa hiyo wewe usipoteze muda na walimwengu.
bareke, we komeza.
Walimwengu achana nao. Wewe endelea.
N'ubundi byiza ni biza,
Na mema yatakapokuja Watabadili msemo.
bazahindura imvugo. Jya wemera gufata risque mu buzima,
Huu unakubali kutake risk kwa maisha yako.
kuko nufata risque uzasanga Imana yagukoresheje iby'ubutwari.
Utakapochukua risk utakuta Mwenyezi Mungu amekutumia kishujaa.
Imana izagukoresha iby'ubuhizi.
Mwenyezi Mungu atakutumia kishujaa.
Uzasanga winjiye mu masezerano
Utajikuta wewe umeingia kwenye maagano bila kujua kwamba wewe ulikuwa unaingia kwenye maagano.
utari uzi kuri kwinjira mu masezerano. Uzasanga wageze aheza
Utajikuta umefika pazuri bila kujua kwamba ulikuwa unaelekea pazuri.
utari uzi kuri kujya heza. Ubuzima butsinda ni ubuzima bwemera gufata risque.
Maisha ya ushindi ni maisha yanayokubali kuchukua risk.
Urakoze kwemeye kunyumvishe kandi ukaba ugiye kubikoreraho mu izina rya Yesu.
Asante kwa kuwa umenielewa na unaenda kutumia masomo haya kwa jina la Yesu.
Inimero ya telefone guteranya 454 743 942 757.
Namba ya simu +254 743 942 757.
Fata nanjye gusenga iri sengesho.
Omba pamoja na mimi maombi haya.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall be in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Amen.
Shalom.
Shalom.